Jioni, marafiki wote ambao mnatazama kupitia mtandaoni. Mimi naitwa Nixon George, wengi wanafahamu kama Kali. Ni kiongozi wa ubunifu na masoko kutoka Swahili Flix. Naomba niwakaribishe tena kwenye siku nyingine tena ambayo tunaenda kupata habari nyingine tena mpya kupitia Swahili Flix. Na habari kubwa ni kutoka kwa star, lakini pia ni queen wa Bongo Movie nchini Tanzania, naye si mwingine, mimi namuitaga Mama Kuki. Jina la biashara anaitwa Aunt Ezekiel. Bila kupoteza muda, naomba tuanze moja kwa moja kile kitu ambacho kimetuleta. Baada ya hapo tutapata nafasi nyingine kuweza kufahamu vitu vingine. Karibu Mama.
Nitaendelea kuwatafutia nafasi zao, kama nina makampuni na mataasisi, kama nilivyosema mwanzo, wananchi wa kawaida ambao wanatusaidia au wataweza kuwasaidia, sitaacha kuendelea kuwaombea misaada, kwa sababu naamini kupitia jina langu au title yangu inaweza ikawa rahisi mimi kutoa msaada wa hivyo. So siwezi kusema eti nikijifungua mimi tu nitaacha, kwa sababu watu wanakuwa hawajaisha, wengi wanakuja na ujauzito. So nitaendelea kufanya hicho kitu.
Kuandama, wewe unakupokea vipi, unakutazama vipi na ina effect gani kwenye maisha yako?
Kwa upande wangu hakuna effect yoyote. Kama unavyosema, jana nilijitahidi kumwandikia pale Shamsa kwamba sihitaji kuongea kuhusu yeye, sababu mwisho wa siku sisi wasanii kila mmoja anajua story ya mwenzie, lakini siwezi kukaa hapa katika vyombo vya habari nikaanza kuzungumza maisha ya Shamsa, sababu mwisho wa siku sio maisha ambayo yananihusu, yanayonihusu ni maisha yangu. Ila kwa kuwa yeye ameamua kunizungumzia, acha yeye awe msemaji wangu, lakini mimi najua kwamba even yeye hayuko perfect katika upande wake, na ndio maana mpaka sasa hivi ana mtoto ambaye kazaa na mtu mwingine, bado ana mume kaachika, bado anazunguka kwenye vyombo vya habari kuwaongelea wanaume zake vibaya. So I don't want kumjibu zaidi hapo, lakini ninachojua tu ye mwenyewe ni bora mimi.
Okay, swala la Shamsa kupata mtoto linahusishwa sana na kiki ya wewe kufanya vizuri. Kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Sijui watu wanavyoichukulia, lakini kama ni kiki, kwa sababu mwisho wa siku kama ni mtoto, ni kweli yule Shamsa amezaa mtoto na amelalamika kuhusu baba mtoto wake, sidhani kama ni kiki. Kwa hiyo kama haya mengine ambayo yeye ameongea kwa upande wake, yeye anahisi yuko sahihi kwa upande wake, sitaki kuweka cha kwangu. Mimi kwa upande wangu sina tatizo naye, na namuona ni mtu ambaye, unajua mtu umeshaingia kwenye ndoa umeachika afu hauna direction, so anaweza akawa hayuko sawa au whatever. Ndio maana sitaki kuongea sana kumuhusu yeye. Na tumbo mpaka atakapojifungua salama, kama ni sehemu ya kujifungulia, kama ni nepi za mtoto na nini. Akishamaliza tu kumtoa yule mtoto, unajua ujue wanasema punda hashindwi na mzigo wake, sijui. Yaani yule mtoto hawezi kumshinda yule mama. So vyovyote vile atamlea. Nikisema eti na watoto pia tutawalea, nitakuwa muongo ndugu yangu. Kwa hiyo kuanzia pale itakapoishia tu, sisi tutakuwa tumemaliza msaada wetu na yeye ataendelea.
Mpaka tuhakikishe kila mmoja amejifungua. Kwa hiyo tuna expect kupitia show ya Mama Kijacho inaweza ikapata ikatengeneza au inaweza ika
Mashabiki au wewe ndio unataka kumjua? Okay, kilichopo ni hivi. Unajua hakuna mtoto asiye na baba, eh? Kila mtoto ana baba yake. Na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuficha baba wa mtoto. Hata nikificha leo, lakini kesho nikimzaa tunajua mtamkagua na mtampa baba. So mimi nadhani kupitia mama mjamzito, tabasamu kwa kila mjamzito, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito, mtaenda kumjua baba. Ni lazima nimtaje, yani siwezi kumwacha. Yani ni lazima. So tuendelee tu kufuatilia humu.
Ya pili kwa kwako wewe na baba wa mtoto wako mwingine pamoja na upande wa familia nyingine, kama ndo huyo huyo ama kama sio huyo, umesema utatuinform. Nitaka nifahamu mahusiano yako wewe pamoja na Mose Iyobo kwa sasa hivi yakoje kuhusiana na hizi skendo ambazo zinaendelea kwamba sasa hivi sio yeye, kama ni yeye ambaye ni mtoto wake.
Kiukweli nimekuja kuongelea kuhusu reality show yangu. Nisingependa kuongelea, maana nikianza kuongelea na hao nitakuwa kama Shamsa Ford sasa. Sijaja kuongelea wanaume, nimekuja kuongelea sisi na mimba zetu. Mwingine mzito. Na njaa yake huwa haizuiliki kabisa.
So nikafikiria jinsi yule msichana amenifuata kuomba chakula kwa muda ule, ikiwa anakwambia hajala toka asubuhi, alafu na hajui atakula nini. Nikajiuliza wako wangapi wenye hali hii. So nikahisi tu nahitaji kufanya kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la mwendelezo? Unajua labda wengi wanaweza kufikiria unataka ufanye hili kwa sababu ndo hali ambayo unayo na wewe, na pia unapitia nyakati ngumu kama hizo ambazo wanapitia pia hawa wadada. Mara baada ya kufanya hiki ambacho unahitaji kuifanya, utakuwa na mwendelezo wa aina gani kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wapo mbali na hawakupata hii huduma, lakini wangeitamani kuendelea kuipata?
Ndio kama nilivyosema mwanzo, sisi wenyewe binafsi tunatamani mataasisi ya kiserikali, serikali, watu binafsi, wafanyabiashara wajitokeze kutusaidia. Kwa hiyo watakapokuja kutusaidia na sisi ndio tutakavyoweza kutoa msaada. Kwa uwezo wangu kupitia Swahili Flix tuna uwezo tu wa kuwasaidia hao wamama 12 ambao tutajichanga changa hivyo hivyo ili mradi tufike nao mwisho. Lakini kama itatokea hayo makampuni mengine yakajitokeza, basi mwendelezo utakuwa mkubwa nadhani more than, yani ukiacha hao 12 tutakuwa tunaendelea, na hata ukiacha kwamba wakishajifungua tutachukua wengine tofauti, hata kama mimi nitakuwa siko kwenye hali hii. Yes.
Lakini pia kwa nini wazo limekuja na watu 12 kuanza nao na sio labda kuendelea huko?
Yani sio zaidi.
Yes.
Hilo ni wazo kutokana na uwezo, mpenzi wangu. Kwa sababu unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukashindwa kuwahudumia. Unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukajikuta unaharibu badala ya kuwasaidia. Kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kila kitu ni pesa. Kumlea mtu kama huyo sio kazi ndogo. Kujifungua kuanzia hospitali, sijui mahospitali yetu haya ukienda kuna vifaa, sijui, yani sasa hivi kujifungua ni pesa. So kwa watu 12 tuko comfortable, lakini more than now we are not comfortable. Na ndio maana tunaomba misaada mingine. Tukipata misaada tutasaidia hata 50.
Okay, lakini pia sasa hivi tunaona una project nyingi sana. Mama Ongea na Mwanao, nadhani upo pia humo, lakini pia tunaona una shuti kwa ajili ya hiki kitu, unatafuta hawa watu, unawezaje kujigawa na hali yako mwenyewe?
Yes. Okay, kama nilivyosema mwanzo, hiki sio kipindi ambacho nilikuwa labda nimesema ngoja nitafute mimba ni shoot reality show. Hapana. Ni kipindi ambacho kimetokea, siwezi kusema kwa bahati mbaya kwa sababu kitakuwa kimetokea kwa makusudi. Labda kuna mtu ambaye yuko huko ana hali ngumu ngumu sana. Kwa hiyo alihitaji support. Kwa hiyo kupitia mimi ndio maana anatakiwa kufikisha ile support. So niko tayari, nikiwa nimechoka sana nitapumzika. Nikiwa niko vizuri nitachangamka ili kuweza kuwasaidia wenzangu. Na pia kuhusu Mama Ongea na Mwanao, ni lazima niwe pale kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba serikali yangu au chama changu cha Mapinduzi kinarudi madarakani tena miaka mingine 5. So lazima nimsupport Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hali yoyote ile ambayo niko nayo. Nikiweza kwa uwezo wangu nitafanya, nikishindwa nitapumzika, lakini kwa sasa hivi niko vizuri, so lazima nimsupport.
Okay, auntie, hongera.
Yeah.
Nilikuwa nataka kufahamu hao wamama wajawazito utakaa nao sehemu moja, labda utakuwa na hosteli ama utawasaidia walipo pia majumbani kwao?
Kama nilivyosema, kutokana na uhitaji wao ndio kitu ambacho tutaenda kufanya, kwa sababu sijajua hao wamama watatokea wapi. Naweza nikapata wamama ambao labda mtu anakaa Mwananyamala, anakaa Kinondoni, mwingine Mbezi au wapi, so tunaweza tukawa tunakutana tunasaidiana. Lakini tunaweza tukapata wamama ambao katoka Mtwara, Songea, Singida. Hatuwezi kusema kwamba tutakuwa tunakutana na wao wakaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na uhitaji wa wale watu tukiwapata.
Okay, auntie, hongera sana.
Thank you.
Kwanza mimi ningetaka kujua kitu kimoja. Pengine pia mashabiki wangependa kujua umri wa ujauzito wako ni miezi mingapi? Lakini pia tumesikia hata nje mastaa wakiwa na ujauzito wanafanya ile issue ya ultrasound kujua jinsia ya mtoto, lakini pia kama ni mmoja au kama ni mapacha. Kwa upande wako labda tungependa kujua ushafanya zote process na kitu kama hicho.
Umri wa ujauzito wangu mimi naufahamu, ila ili wao waufahamu zaidi wanatakiwa waingie sasa kwenye reality show ili waweze kuona. Mle ndani nimeangalia afya yangu, nimeangalia hizo ultrasound, nimeangalia wako wangapi humu, wa kike, wa kiume, yote nimeangalia kiukweli, na yote yako humo kwenye Swahili Flix.
Lakini pia na nikijaribu kukunukuu posti yako ya mwisho kama sio ya pili kutoka ya mwisho ulioiposti, nitaongea yote.
Yote yanayonihusu, lakini pia yanaendelea kufanya nini? Kutapaa.
Kutapaka. Yes.
Yes, kutapakaa. Sasa tukija hapa, kuna maswali ambayo umeulizwa tayari, lakini umeweza kuyajibu. Ni kama umeridhika tu na hali ambayo inaendelea hivyo. Ni rahisi kusema hivyo, lakini nyuma watu wanakufikiria nini? Mashabiki zako wanapoteza asilimia ngapi na nini? Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima wewe mwenyewe anti uongee na kuweka hivi vitu sawa kinagaubaga, ili watu waweze kuelewa. Kwa kuanza na hayo ambayo tayari yameshaongelewa, umesemwa sana, nadhani nikinukuu ni kama tu nimenukuu, lakini sio kwamba haujayasikia. Umesemwa sana, unatembea na watoto, unalea sijui watoto, huyo ni mtoto wako, sio mumeo, sijui na nini, vitu vingi. Lakini mpaka sasa hivi wewe pia na Kusa hamjaweza kuweka uhusiano wenu wazi. Ni Kusa anakuita dada, wewe pia unamuita mdogo wake. Hilo labda limekaje? Ukitueleza hapa sasa kwa ufafanuzi.
Wewe ndio unasema sijaweka wazi. Alokuambia mimi na mahusiano nani? Okay, kilichopo ni hivi. Kupitia Mama Kijacho, Tabasamu kwa Kila Mjamzito, nitaenda kuweka wazi kila kitu. Kila kitu ambacho mnatamani kukijua. Kwa nini hao watoto wanaitwa watoto? Japokuwa naamini kwamba kwa sababu akisema watoto sijajua anamaanisha nani. Yule Kusa mimi namchukulia kama mdogo wangu, nasaidiana naye katika kazi zake na vitu vyake vingine. Ndio kitu ambacho paka sasa hivi mimi na Kusa tuko hivyo. Lakini kwa upande wake yeye Shamsa ameongea hivyo, siwezi kumzuia kwa sababu yeye ametaka kuongea hivyo. Na tukiongea watoto wengine, labda mtoto yupi, labda Moze. Moze sio mtoto, ndio maana tukazaa hata mtoto. Kwa hiyo mimi naamini mwanaume yoyote yule ambaye unaweza kulala naye ukapata mimba ukazaa mtoto, sio mtoto. Yaani ni mtu mzima mwenzio. Kwa hiyo hayo mengine sitaki kwenda deep na Shamsa. Nataka kwenda kile ambacho natarajia kukifanya.
Yes, lakini unawaweka sawa mashabiki wanaokuamini waendelee kuweka ile trust walionayo.
Mashabiki zangu nawapenda na natamani waendelee kuniamini, na ndio maana nataka kuwawekea maisha yangu, kwa sababu nikisema reality show sio kwamba nitakuwa nawaongelea tu au wamama wajawazito tu. Hata mimi naonyesha paka ninapolala, ninapoamka, na niko na nani, na Kuki, na nani mwingine pembeni yetu alosababisha ili tumbo likawa hivi.
Kuna sponsor lakini pia anasemwa yupo, sasa sijui hapo tunachanganya.
Umo kwenye reality show sponsor kama yumo naye atapita umo. Umeona? Umo kwenye reality show kama sponsor yupo na yeye atapitishwa umo. Yaani kwa kifupi nitaweka wazi maisha yangu yote ambayo naendelea nayo kwa sasa hivi.
Okay, by the way auntie, wewe ni mjamzito, lakini kwa mimi kwa uelewa wangu either ni mdogo au kwa experience yangu ambayo tayari nimeishi, tunafahamu ya kwamba wajawazito wana mambo mengi.
Yes.
Misukosuko kama hii lazima kwa namna moja au nyingine huwa inawa affect. Kwa upande wako wewe, labda umeshaleta effect yoyote mbaya ambayo unaiona like sasa hapa ni too much kutokana na hali yako?
No, kiukweli nikisema hivyo nitakuwa muongo. Mi kwanza kuanzia nimeanza kuwa na huu ujauzito sijawahi kupata msukosuko wowote, nashukuru Mungu kwa hilo. Siwezi kusema kitu cha uongo, na hata siku moja kuna time kwanza nasahau kama nina mimba, kwa sababu ni tumbo tu limekuwa, lakini I don't feel anything zaidi ya kumsikia tu mtoto wangu akicheza. So hakijani affect chochote kile ambacho kinaendelea katika mtandao.
Auntie, mimi nataka nikuulize swali moja kwa sababu kwa sasa tayari una ujauzito na hivi vitu vinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Nataka kufahamu mwanao ambaye anakuja kumzaa, plani awe mtoto wa aina gani, kwa sababu tayari kwa sasa atakapokuwa ataona hivi vitu ambavyo umevifanya kwamba wakati uko mjamzito kuna stories zilitengenezwa, kuna vitu kama hivi ambavyo tayari watu wameshavizungumza. Kwa upande wako wewe, inamaanisha uko tayari kumuona mwanao akiwa na yeye kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hiki ambacho wewe umekifanya kama mama?
Kipi ambacho nimekifanya?
Kwa sababu hizi ni story, una ujauzito na yeye kadri anavyoendelea kukua atakutana na hizi story, tofauti na mwanao Kuki ambaye tunafahamu una mtoto lakini hayupo viral kiasi hicho, yani tunajua tu una mtoto.
Okay, mimi ninachojua ni kwamba even Cookie wakati namzaa labda kama haukuwepo, lakini 5 years back stories zilikuwa ni hivi hivi. Mtoto sio wa Moze, mtoto wa sponsor, sijui mzee gani kamhudumia, Moze kasingiziwa. So wale watoto wangu wanatakiwa tu wakikua wajue tu mama yao ni actress ambaye kila siku anazungumziwa na anatakiwa kuzungumziwa. That's it. Lakini sina kingine ambacho nitajaribu kumfanya mtoto au kumwaminisha zaidi ya hicho. Na hata haya maisha ambayo mimi naishi huku ni maisha tofauti ambayo mimi naishi na watoto wangu au na mtoto wangu.
So I don't think kama itafika time eti mtoto atajiuliza kwamba mama kwa nini alikuwa anazungumziwa hivi, kwa sababu tayari akikua atakuta mazingira ambayo anajua kabisa mamangu ni nani. Yes.
Auntie. Okay, AUNTY EZEKIEL, nitaka kufahamu jambo moja tu, wewe kama mama, lakini pia najua unafahamu mambo mengi kuhusiana na wanawake. Wanasema kwamba kwa mwanaume kuwa na watoto zaidi ya mmoja kwa mama tofauti huwa tumeshalichukulia kama jambo la kawaida sometimes, japo sio jambo zuri pia. Kwa upande wa mama, labda kwa sababu tayari tunafahamu una mtoto wa kwanza na Mose Iyobo, lakini pia una mtoto huyu aidha na Mose Iyobo ama na huyu Ekusa wanayemtaja watu wengi ama mtu mwingine ambaye hatumfahamu. Tutegemee lini kuiona ndoa ya AUNTY EZEKIEL, ama tunaweza tukategemea pia maisha mengine nje ya baba mtoto wa huyu na baba mtoto yule mwingine?
Wewe alokuambia huyu babake na yule tofauti nani? Sijawahi kutangaza baba huyu mtoto. Nimekwambia tuendeni huko tutajua baba huyu mtoto. Lakini mwisho wa siku ndoa kama ndoa, kila siku naongea kwamba sina mpango huo, lakini nina mpango wa kuendelea kuzaa. Mimi mwenyewe sijajua kama baba mmoja au tofauti tofauti. Kule tutajua.
By the way, nikijaribu kukusikiliza vizuri naona unaongea like alokwambia hii mimba sio ya Moze ni nani? Kwa sababu pia hatujui mliachana vipi. Huenda labda Moze ndo anahusika direct kwenye hili.
Ndio maana nikasema sijawahi kutangaza. Mimi sijawahi kuongea kwamba tuliachana na Moze, sijawahi kuongea kwamba nina bwana mwingine, sijawahi kuongea kwamba nina sponsor. Yote ni maneno ambayo yanapitwa kwenye mitandao na mimi nasoma kwenye mitandao. Na ndio maana nikasema siko hapa kuongelea mahusiano, niko hapa kuongelea Mama Kijacho na muendelezo wa hiyo reality show. Sitaki kuongelea kwamba nao, yani hiyo ni place nyingine tofauti. Sasa hapo ndo nitakapofanya place kama ambayo Shamsa anazunguka maredioni kufanya, kuongelea maboyfriend zake. Lakini mimi siko kwenye sehemu ya kuongelea mabwana, niko kwenye sehemu ya kuongelea kitu ambacho naenda kufanya kwa ajili ya jamii yangu.
Okay, tukikubali au tukikataa, AUNTY EZEKIEL ni kioo cha jamii.
Yes.
Watu wengi sana wanamtazama Auntie, lakini chochote kile Auntie anachokifanya, basi moja kwa moja pia watu wake wanamtazama kwenye hiko. Tunajaribu kuangalia posti zako recently, like mapenzi yamenichosha, sijui yako vipi, nimeachwa tena. Hizo kauli labda kwako huwa unakutana na moment hii inafikia unaandika kama kitu, yani kitu kama hicho.
Mara nyingi vile vitu huwa navitoa tu kwenye mitandao. Kama ile mimi nimecrop tu sehemu, nimekaa najisikia tu nikaposti. Lakini sio kwamba eti nilikuwa kwenye matatizo na mpenzi wangu au nilikuwa kwenye shida. No, ni uongo. Niko happy na penzi langu liko moto moto kabisa.
Wacha wewe.
Apart from hii project ya Mama Kijacho TV reality show, tutegemee nini?
Ukiacha hii utegemee mimi kwenda leba nijifungue mtoto, niwaonyeshe mtoto wangu kama mweupe mweusi. That's it. Sasa hivi sina kitu kingine ambacho nakifanya. Zaidi zaidi nitakuwa kwenye hiyo project ya mama, I mean, Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito. Na ukiacha hiyo niko katika nafasi ambayo tunaenda kugombania sasa hivi, Mama Ongea na Mwanao, ili kuweza kumpitisha Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. That's it. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay, tunaomba la mwisho kwenye Mama Ongea na Mwanao.
Moja, labda ishakutokea wewe na Shamsa mkawa na ugomvi before haya kutokea nyuma, namaanisha.
Naomba nisimuongelee sana huyo mtu kwa sababu yeye mwenzangu ana kipaji cha kuzunguka katika media na kufanya interview kuhusu watu na mabwana zake. So sitaki kumuongelea Shamsa Ford.
Okay, tukirudi kwenye project yako hii ya Mama Ongea na Mwanao, wewe ni mwanamke na uko pale kama mama, lakini pia naamini utaongea na vijana ambao unamiliki, lakini pia tunafahamu kuna Wema pale, kuna Kajala, lakini wewe kama rafiki wa Wema tunaona mmepatanishwa, mko vizuri, mnaendelea vizuri, hilo hongereni na wapongeza.
Thank you.
Lakini pia kwa Kajala tunaona hatujajua amewakutanisha nani na nani, ingawa Wema aliongea vingi sana kumhusu Kajala like siwezi kusamehe, lakini sasa hivi wako vizuri, na inasemekana kwamba Wema yuko karibu na Kajala hivyo kwa sababu tu ya hii project ili waipitishe salama, akiendelea bifu kama kawaida. Wewe upo na Wema, upo na Kajala, hilo labda wewe unalizungumziaje kama mama ongea na mwanao?
Kiukweli nitakuwa muongo. Kwanza niseme tu mimi sio msemaji mkuu wa Mama Ongea na Mwanao, lakini pili, kipindi ambacho wao wanakuwa pamoja sikuwepo pia hiyo siku. So I don't know anything kuhusu hicho kitu. Nitajibu uongo.
Okay, thank you.
Asanteni. Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.